Ni time nyingine ambayo tunakutana tena kuweza kujadili vitu ambavyo tunataka kujadili mimi na wewe ambao unanitazama right now. Yako mengi ambayo huwa tunadiscuss sana, lakini leo tunadili na kitu kimoja tu. Unataka kujua ni kitu gani? Of course, endelea kuchill hapo hapo uweze kujua tunakwenda kudeal na kitu gani. Mimi naitwa Dash Clever, the Believer. Cheki na mimi kupitia Instagram account ile ya Dash Clever. Pale unaweza kudrop comment zako nikaweza kuzisoma, lakini kwenye account ile ya SAITAKUAJE iko pale mjini YouTube. Search SAITAKUAJE, itakuja pale, subscribe, comment, like. Lakini Facebook pia tunapatikana, Facebook page yetu ni SAITAKUAJE. Nenda pale, comment pale, angusha maoni yako vile vile, utuambie kipindi kijacho unataka tushuke na story gani. Sisi unajua always tunafuata kile ambacho wewe unatuambia. Kama unataka bongo movie tunayo, tutakuja kushuka nayo. Unataka tuje na bongo flavor pia tutakuja kushuka nayo. Madirector wapo kwa sababu yetu na kwa sababu yako wewe hapo ambaye unanitazama right now. Bana, leo tumedondoka na hii ya Pole yake Kusah ambayo imekuwa directed na Salum Majag. By the way, ukimtaja Majag ni mojawapo kati ya madirector ambao wanafanya vyema sana kwenye industry yetu, ikiwa ni Bongo Movie pamoja na Bongo Flavor. Ametudondoshea story moja ambayo inahusu wale wanaume fulani hivi ambao always huwa ni wababe hivi, huwa kwenye mahusiano wao wanaamini kwamba ukiwa gangster ama ukiwa muuni fulani hivi kila kitu kinaenda sawa, na ipo jamii ambayo imejitenga inaamini kwamba ukiwa mbabe kwenye mahusiano inakusaidia wakati huo una fake kabisa, yani hamna mwanamke ambaye anataka mwanaume anayempeleka mpeleka. Lakini vile vile hata ukiwa mwanamke of course unajua kabisa karakta ya mwanaume wako unataka. Lakini acha ni generalize kwa upande wetu, hata sisi watoto wa kiume ambao of course tunataka mtu ambaye yuko very humble. Haya mambo ubabe ubabe bana, tusiape nafasi sana kwenye jamii yetu. Of course yanatukosesha mambo mengi sana, lakini vile vile yanatufanya of course tabia zetu zisionekane kwa sababu tunakuwa tuna fake. Kuna watu ambao wana muonekano na tabia nzuri, lakini by the way, lakini ukija kumpata kwa ndani sio yeye. Watu wana tabia mbili, unavyomuona sivyo alivyo, lakini kuna ambaye ukimuona unajua by the way, yes of course yuko hivi hivi. Huyo hapa director Majag anakuja kutuambia Pole inahusu nini.
Sikumchota nusu, nilimbeba mazima mazima.
Nyimbo ya Pole iliyofanywa na D-Love pamoja na Kusah ni moja ya nyimbo nzuri niliyowahi kuishoot au kuifanyia video kwa miaka hiyo. Ni miaka mingi kidogo imepita, kama miwili mitatu tangu nifanyie video. Nilivyoletewa audio kwanza nilikuwa nawaza D-Love ni msanii mdogo na Kusah tayari alikuwa na jina, ni kitu gani tofauti naweza nikakifanya kwenye video na kikaonyesha at least hata ukimute audio unaweza ukaitazama video kutokana na storyline yake. Kwa hiyo kwa kifupi, hadithi inazungumzia mwanaume ambaye alikuwa na mpenzi, lakini aina ya mwanaume ambaye alikuwa na mpenzi ni mwanaume muuni. Kwa character profile yake alikuwa muuni na matukio ya kiuni, lakini alikuwa na mwanamke mwenye tabia nzuri. Of course inatokea wanapendana. Kwa hiyo kwenye mapenzi hayo, katika movement tofauti tofauti, tunaona huyu mwanaume muuni alikuwa akigombana sana na huyu mpenzi wake alikuwa na maadili mazuri. Kipindi wanagombana, siku moja mwanamke huyu akaja kukutana na Kusah sehemu ambayo alikuwa mwanamke huyu amekwenda kupumzisha kichwa chake, akakutana na Kusah. Kwa hiyo walipokutana na Kusah wakajikuta wamependana tena. Walipopendana tena, mapenzi yakawa tofauti na yale yaliyokuwa nayo nyuma. Kwa hiyo huyu mwanaume muuni akapatwa na hasira kuona yule mwanamke aliyekuwa naye kwenye mahusiano sasa hivi amekuwa na mtu mwingine na hajui kwa sababu gani. Kwa hiyo video inaanza, huyu muuni na geng yake wanaenda kushambulia yule mpenzi mpya wa yule binti. Kwa hiyo walipofika hadi eneo la tukio, wana mapanga wana nini, wanataka wamwataki yule kijana kwa kuchukuliwa mpenzi wake. Basi mwanamke ndo akanounce kwamba huyu anakosa, mwenye kosa ni mimi, nimeamua kumpenda yeye.
Kwa hiyo naomba tu nikupe pole, mimi bado niko na huyu. Kwa hiyo mwisho wa siku mwanamke akastand na Kusah, basi yule jamaa muuni akaona kweli haina maana mimi kung'ang'ania penzi ambalo mwanamke ameamua kuwa na mtu mwingine, labda kuna upungufu gani, basi wakaondoka kwa aibu. Kwa hiyo ndo story kifupi kuhusu nyimbo ya Pole ya D-Love pamoja na Kusah. Ya, mara nyingi sana unajua uzuri wa hadithi tunazoziweka kwenye video zetu au kwenye filamu ni hadithi ambazo hatulali tukaziota kwa asilimia kubwa hapa kwa mazingira yetu ya Afrika. Ni hadithi ambazo tunaziona zimetutokea sisi wenyewe au majirani au familia fulani au rafiki inamtokea. Kwa hiyo story kama ile ya kwenye Pole zipo nyingi, nimeziona mimi mwenyewe kwamba mwanamke au mwanaume anakuwa na mapenzi na aina ya mtu fulani, lakini anafika kipindi anakutana mtu mwingine mwenye tabia zingine tofauti, anaona da, kama kule mwanzo nilikuwa na fail, ila huyu ndo chaguo langu. Kwa hiyo story hizo zinatokea sana.
Bwana, kama ulivyomsikia huyo ni Director Majag ambaye ametuambia A to Z kila ambacho alikuwa anamaanisha kwenye video husika. Video yake Kusah inakwenda kwa jina la Pole. Ametuambia mengi ambayo yako kwenye video, kubwa zaidi ni idea ambayo inaonyesha yule mwanaume ambaye alikuwa anampenda sana mwanamke wake, lakini kuhusu issue za caring zilikuwa shida sana, akaanza kumpelekea issue za ubabe ubabe, mambo ambayo wakati nafungua kipindi nilikwambia kwamba ukiwa mbabe bwana, angalia kabisa kama ni mtu ambaye una malengo naye, issue za ubabe usimfanyie kabisa, ni mdekeze, muoneshe kwamba wewe ni mtu wa thamani kwake, mpe thamani fulani hivi na yeye ahisi kwamba of course ya na mimi niko na mtu, umeona eh? Kwa hiyo mambo ubabe sio, ndio maana uliona hata kwenye video inaonyesha jamaa alikuwa gangster, mbabe mbabe hivi, anapenda sana kumchenchia chenchia mwanamke, kitu ambacho sio sahihi, lakini inafika muda mwanamke naye anachoka, anaenda kwa mtu mwingine. Kwenye mazingira ambayo tunaishi kila kitu kipo. Hiki ambacho kimefanyika kwenye video kipo pia. Wanawake wanaona kabisa kwamba of course huyu mtu mbona ananyanyasa, mbona kama kuna vitu anifanyia sivyo, anaamua ku move on. Ndo pale ambapo sasa da unakumbuka okay, wapi nile mess up, unaanza kutafuta ambapo ulifanya makosa afu unataka kurudi, by that time unarudi unamkuta tayari ana mtu mwingine, umeona? Ili kuonesha kwamba inauma, unaamua labda kwenda kuchukua washikaji zako, bwana, washikaji, kuna mtu nimemkuta na mtu wangu, twendeni tukamzingue, umeona? So sahihi sana. Alafu wako washikaji ambao wengine wanakubali of course, wako wengine watakwambia mimi no, mimi sikubali, sipo tayari kwenda kuzingua. Kwa hiyo kitu ambacho sisi tunakitaka. Unapoambiwa bwana twende, kuna issue 1 2 3, uende kwenye kitu ambacho una uhakika, uende kwenye kitu ambacho una uhakika nacho. Unakwenda kufanya kitu hakikisha hakina madhara. Sasa time ni yako ambayo uko karibu na TV yako au yule ambaye yuko mtaani anataka kujua kwamba hiki kilichofanyika alichokizungumza Director Majag kipo mtaani, kinaakisi mazingira halisi yale ambayo tunaishi. Wako watu ambao wana tabia kama hizi, ubabe ubabe, eh? No caring, yani mwanamke akikupenda unaona yani kwamba ndo kila kitu kamaliza, kwamba hawezi kwenda kwa mwingine. Unajisahau kwamba of course upendo ni upendo, anaweza akampenda huyu, mwisho wa siku upendo kafa, akaenda kwa mwingine. Wadau wanasemaje kuhusiana na hiki kitu? Lakini kwa wewe ambaye uko sasa hivi kwenye TV yako hapo, endelea kushusha comment yako kupitia akaunti yangu ya Instagram @dashclever, lakini njoo Facebook pamoja na YouTube, andika SAITAKUAJE, utaweza kuona hiki ambacho tunakifanya. Twenzetu tukajue maoni ya washikaji mtaani yakoje, hiki ambacho amekifanya director kipo, kama kipo, kipo kwa kiasi gani? Ubabe unasaidia nini kwenye mahusiano? Una faida au una hasara? Kwa upande wangu mnaona ubabe una hasara kubwa sana, lakini wako ambao wanaona ubabe una faida. Oi, bana ni aje? Mambo vipi mzee? Freshi? Uko vizuri? Mzee wa Simba, mambo ni aje?
Yeah. Safi safi mjomba.
Bana, mtu ambie kwa upande wako athari ya ubabe kwenye mahusiano ni ipi?
Athari ya ubabe kwenye mahusiano siku zote, mahusiano hayahitaji ubabe siku zote, na ina athari kubwa sana katika mahusiano. Unaweza ukapoteza kipenzi chako ambacho unampenda kutokana na ubabe, na ubabe siku zote hauna faida yoyote kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kwa hiyo ubabe ni una athari kubwa sana katika maisha ya binadamu.
Mimi mwaka naona ubabe fresh hivi kwa sababu demu nikimletea ubabe ubabe atakuwa ananiogopa, ni aendi hata kwa washikaji, yani atakuwa ananiogopa yani.
Siku zote haina faida kwa mtu yoyote ni ubabe. Sio kama ukimpa mwanamke kwa umemtumishia ni ubabe akashindwa kwenda kwa mwanamke, kwa mwanaume mwingine. Siku zote utakuwa unamharibu mwanamke na unaweza kumpa hasara, maana atakuwa anajiiba kutokana na wewe muda mwingine utakuwa haupo. Kwa hiyo ubabe una athari kubwa sana, atakuwa anajivunia yeye alichonacho.
Hem, tuambie mara pap akaja mshikaji wako akakwambia bwana, nimemkuta demu wangu Na mtu kule, twende tukamzingue yule mshikaji kule. Twenzetu mwanangu, nipe company, utakubali?
Siwezi nikakubali, maana atakuwa ananipotosha.
Kwa nini unakataa? Si mshikaji wako tayari kwamba ana uhakika na kile ambacho anakifanya, nataka ukamsaidie.
Sawa, ni mshikaji wangu, lakini itakuwa bado na mimi anaendelea kunipotosha, maana hata nikaenda itanisaidia kitu chochote. Leo nitaenda sawa, nitafanya ninachofanya mimi, ila siku ya siku tena itatokea tena hayo hayo. Kwa hiyo haitaweza kunisaidia katika maisha yangu, na ubabe ni sio kitu kizuri kabisa katika maisha. Na mapenzi hayahitaji ubabe.
Anataka nini mapenzi?
Mapenzi yanataka kubembelezana ili muelewane, mkae sahihi katika maisha.
Ikitokea sasa hivi mshikaji wako amekuja mkwambia amekuchukua wewe na washikaji zenu wengine wote mkwenda kumzingua mwanaume ambaye anahisi yeye anatoka na mwanamke wake, wewe mshikaji utakubali kwenda kufanya hilo vurugu?
Mimi kwa mimi binafsi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini huwezi kwenda kumsaidia si mshikaji wako?
Ndio ni mwanangu, lakini inategemea sasa hapo wewe hujui kama kule wamekosana vipi na yule mwanamke. Yaani hapo inakuwa kama makurupuko.
Wewe huwezi kuingilia ugomvi wa hivyo.
Unaweza ukamuuliza kwanza mshikaji, bwana, kwa sababu gani mpaka demo anaamua kukuchiti? Kwa nini mpaka anaamua kukuchiti? Yeye atakuelezea. Unajua hapo lazima sababu ataijua tu. Kwa hiyo ashakwambia kama sababu imekulizia utaingilia ule ugomvi. Kama haijakulizia uwezi ukaingilia.
Wewe ukitokea muona mtu kaingilia ugomvi kama huo bila kujiridhisha, unamwambiaje?
Mimi naona kama kakosea kwa ufupi. Yaani naona kama kakosea, hayuko sahihi kwa upande wangu mimi hapa hicho kitu mimi nakikataa kabisa.
Mi naambia wanaume kwamba wafuatilie hata sheria za dini zinaruhusu kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu, mwanamke ni kiumbe ambacho kinatakiwa yani kichukuliwe yani kama ni chombo fulani special. Kwa hiyo wasiwatese wanawake, kwa sababu mwanamke ni dhahabu, mwanamke ni icon moja ambayo huwezi kuipata popote. Mwanamke ni mama, yeye ndo kamlea mpaka kafikia hatua ya kupata nguvu ya kumpiga mama. Kwa hiyo naomba waheshimu wanawake, wawathamini. Mwenye uwezo kama anaweza kuwa na msingi akamwezesha mwanamke wake, basi ampe naye ajisikie yuko huru, ana haki naye ya kuishi kama yeye, kama binadamu mwingine, kufanya kitu ambacho anapenda akakifanya, au anaweza akachagua yani the way anavyopenda kuishi, yani include kwamba hata katika mavazi avae nini, anajiona kwamba yuko kwenye confidence, basi amruhusu afanye. Mimi ushauri wangu ndio huo kwa wanaume ambao wanajifanya wao mbavu. Mwanamke apigwe, mwanamke ni maneno tu ndio ambayo yanambembeleza mwanamke na anamfanya anatulia. Mwanamke asifiwi kiburi, mwanamke huwa ni mtu wa hekima. Yaani mama huwa anafundisha kwa mdomo, wala hachapi wala hagombi wala hatumii nguvu nyingi kumwelekeza. Anatumia tu maneno yake mazuri na ukarimu. Mwisho wa siku anatengeneza kitu kizuri, na ndio tunajenga jamii yetu, inakuwa jamii yenye upendo na ukarimu pia. Wajiulize kwanza kabla hajaingia kwenye maisha ya mahusiano, je, mtu ambaye anakuwa naye yuko sahihi? Yaani mtu ambaye kampenda kutoka kwenye moyo wake hata kuwa na chaguo lingine, kwa maana akishakuwa yeye anaweza kujitoa kwa mwanaume wake kwamba yeye ndo anampenda, yeye ndo kila kitu kwake, nafikiri hawezi kuchiti na shemeji yake. Atamuona tu ni wa kawaida, atamchukulia kama ni kaka, atamchukulia naye ni kama kaka yake, kama ni mdogo basi naye atamchukulia kama mdogo kwake. Yaani hata kuwa na hisia zozote na yeye, sababu huwezi kuwa na hisia na ndugu yako, utakuwa na hisia na mtu ambaye hauna undugu naye. Lakini kama ukimkuta ndugu wa mwanaume, yeye unafanya kama ni pati ya kaka yako, au kama ni mdogo ni pati ya mdogo wako, basi mtaishi vizuri, mtakuwa familia, na ndivyo familia inavyojengwa.
Yaani katika mawazo yangu au fikra zangu, mtoto wa kiume kweli wa baba wapo wengi sana. Hapa sio maisha. Kwa kipindi hichi ambacho cha wanawake tunaongoza katika Tanzania, wanaume kwamba kuongoza mwanamke kwa ubabe sema maisha yao hakuna. Ila wapo kusema kweli ambao wanajifanya wanaume ambao babe sana. Wanaume maana ndo mababa zetu, ndo familia yetu, mtoka ubavuni kwenu. Maisha ya ubabe sasa hivi hayapo. Na maisha hayo kipindi hichi hakuna kabisa. Wabadilike. Kwa kipande mimi kama mimi niseme katika moyo wangu, mingi kukutana bahasha yangu ndugu yangu na kanyaga. Yaani nakukanyaga vizuri tu, tunakanyagana, tunaenda polisi, tunaenda mahakamani natoka. Ila katika life ya mapenzi yangu mimi kama mimi mwanamke, ndugu yangu mimi nakukanyaga. Sina uvumilivu kwa mapenzi yangu.
Kwenye swala la kusema mwanamke ana enjoy kwenye mahusiano ama anapata tabu, inategemea na mwanaume aliyekuwa naye. Kuna baadhi ya wanaume wako vizuri sana kwenye mahusiano, wanajua kupendana, anapenda mpaka mwenyewe mtu wa pembeni unaona wivu. Ila kuna baadhi ya washikaji ni mieyusho aise, yani mlevi unakuta mwana mkorofi muda wote ana wivu ule, yani kitu yani sio cha kuona wivu, lakini mshikaji anakuwa na wivu yani. Yani anakuwa mtu fulani hata kama unajua ile ushemeji ile shemdaring nini, anacheka na mashemeji. Kuna baadhi ya washikaji huwa hawapendi hayo mambo. Kwa hiyo unakuta anakuwa na ule wivu. Kwa hiyo mahusiano yanakuwa sio mazuri, kwa sababu wivu ukizidi sana nao mahusiano yanakuwa hayapo vizuri. Alafu kuna washikaji wala wanapenda, wanajua kupenda yani. Yani muda wote yani wapo happy na mpenzi wake yani.
Kwenye athari ya ubabe kunakuwa na maana nyingi. Umeona? Kwenye athari ya ubabe kunakuwa na maana nyingi kwa sababu mtu unaweza unatoa hela afu mwisho wa siku mwanamke azingatii vile vitu ambavyo unavitaka wewe. Unaweza ukabwana, vipi? Inakuwaje? Bwana hivi na hivi, njoo mama, kuna mazingira fulani hivi na hivi, akashindwa kuzingatia. Alafu wewe ukija kushangaa unatoa hela nyingi nini? Ndio hivyo tukashangaa mtu unapata na hasira nyingi, mwisho wa siku unafanya unachokijua. Umeona? Kuhusu ubabe.
Kwa mimi ninavyoona, kwa upande sana sana tuanze bana upande wa mwanamke kwa wababe kwa wanaume. Mara nyingi tu sana sana inakuwa ni mwanamke anapokuwa kapata labda vitu vingine au mwanamume kapata pembeni au kapata vishawishi tofauti na hapo, au aidha akaweza kupata mtu ambaye anaweza kumwezesha tofauti na ile aliyokuwa nayo, anaweza kutokea vitu kama hivyo, katika vitu vya ubabe na nini. Mfano kwa mfano kama wanaume ubabe kwa wanawake ni mara chache sana mwanamume kuwa mbabe kwa mwanamke. Hasa ngumu mimi kunichukua, cha kwanza. Cha pili, siwezi kuondoka tu from nowhere tu kwa sababu tu labda eti wewe umezunguana na mtu, kwa sababu wewe umezinguana na mtu wako uje unichukue mimi kwa sababu mshikaji wako labda ndugu yako na nini. Kwa upande wangu mimi naona hiyo haipo sawa. Sio mshikaji tu, hata kwa ndugu yangu ni mdogo wangu au kaka yangu. Kwangu mimi ni ngumu sana kwa swala hilo. Na kana nafahamu mimi masuala ya mapenzi kwanza haingiliwi. Unajua mtu anakopo unaweza kupo labda kakaa hapa mtu kasimama naye kwa na mshikaji, kumbe ni ndugu yake au ni mtu wake asoma naye, nyinyi mkaenda mkafanya ambush, kaja karudie ninyi wenyewe. Kwa hivyo inakuwa sio vyema. Vitu kama vile inabidi uachie masuala ya mapenzi wenyewe. Kwa mtu kama mimi saa dai itakuwa ngumu sana kuja kunishawishi mwanangu hadi kufuata. Kwa hiyo inakuwa tukio kama hilo.
Mpaka inafikia mtu anakukabidhi nafsi yake, anakukabidhi moyo wake, anakukabidhi maisha yako kwamba wewe ni wa kwangu, basi jua tayari ameridhika na wewe. Jaribu kuridhika na yeye. Mimi nafikiri utaenjoy sana maisha. Maisha ni yale yale. Mimi nikimkuta mke wangu na rafiki yangu, itabidi nipate maelezo ya kutosha. Maelezo ya kutosha. Maelezo ya kutosha. Alafu sintomwacha mpenzi wangu, nitamwacha rafiki yangu, kwa sababu mpenzi wangu nilipompata mimi ndo najua ugumu wa mimi mpaka kufikia yule kummiliki kuwa mimi ni wa kwake, na ujua. Hivyo nitakachokifanya, bwana, mimi rafiki yangu tuachane kushoto, niachie mke wangu.
Ti umepanga kunitoa roho, mambo ya dina yalimkosha, akanipenda bure, kanipa mahaba nalivyo mroho. Sikumchota nusu, nilimbeba mazima mazima, mame nafanya na vimbaye.
E bwana, hao ni wadau ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Mapenzi ni matamu sana, ubabe no. Athari ya ubabe ni kubwa sana, yanaweza kufanya yule mtu ambaye ulikuwa unatamani atimize ndoto zako za kimaisha kuwa naye akaondoka, lakini vile vile atafanya yule mtu ambaye uko naye akakosa uhuru. Inafika muda anashindwa kukushirikisha kwenye yale mambo ya msingi kabisa, kwa sababu anaamini da, huyu mtu wangu mbabe sana huyu, nikimshirikisha hapa anaweza akawaka kinoma noma, si ndio? Kwa hiyo bwana, hizi mambo mimi nahitimisha kuambia piga chini, achana ubabe, tupendane, mambo mengine yaweze kwenda. Ndio kitu ambacho alikuwa anasisitiza kwenye video hii hapa ya Pole ya Kusah, ambaye director ni Majagi kama nilivyokuambia, na ametuambia mengi sana. Umemsikiliza vizuri, ukipita na kile ambacho umepita naye utakuwa umemaliza kila kitu. Lengo la SAITAKUAJE ni kuhakikisha haya mambo ambayo tunakwenda kudiscuss humu ndani yote hayatokei tena. Tunataka jamii ambayo iko imara sana, si ndio eh? Bwana, always nikwambie tu, unapokuwa mbele ya kamera, anayeshoot ama anakuwa nyuma kamera ni nyoka anayetema moto wake, mwite Dragon, ambaye anahakikisha bwana anashoot vyema kabisa. Said A Nyamgunda ndo production manager wa SAITAKUAJE. Mimi ni Dash Clever, ni cheki kupitia Instagram @DashClever, Facebook pamoja na YouTube, andika SAITAKUAJE uweze kutupata, lakini like pale, comment, subscribe ili kipindi kijacho vile vile nataka kujua tunashuka na Bongo Movie, tunashuka na Bongo Flavor. Maoni ni ya kwako sasa, lakini kabla kukuacha nikwambie kwamba usisahau, anayekuchezea anakujali zaidi kuliko yule anayekupenda. Obrigado.